Yes, live on live kutokea hapa kanisa la Anglican Dar es Salaam Posta, na leo tuko kwenye charity Nipeleke Shule Charity ambayo imeandaliwa na Pastor Musa Mussa ambaye yuko chini ya Chakula TV. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa amina za kwako.
Amina. Unatokea kituo gani?
Okay, mimi natokea kituo cha kulea watoto cha Camp Caleb ambacho kinapatikana maeneo ya Buza.
Okay, nyinyi mmekuwa ni moja kati ya kituo ambacho mmefanikiwa kuguswa na hii charity ya leo, mmefanikiwa kupata vifaa vya kurudi shule. Sasa wewe kama coordinator wa hicho kituo unajisikiaje?
Ni kitu ambacho kwa mimi najisikia furaha sana kwa sababu kwanza tumepata msaada wa vifaa vya shule na vitu vingine kwa ajili ya watoto wetu, lakini mimi pia nimejifunza kuwa mtu anayetoa sio lazima awe ni mtu ambaye mwenye pesa, mwenye mali, lakini kwa kidogo ambacho unacho sisi tunaamini unaweza ukamsaidia mtu mwingine, lakini pia ni mtu ambaye amesaidia, ambaye ni Mtanzania kama sisi na ni Watanzania kama sisi ambao wao wameamua kuwasaidia watoto wa Camp Caleb.
Kituo chenu cha Camp Caleb kina watoto wangapi ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako chini ya hicho kituo?
Sasa hivi tuna watoto 38, wa kiume ni watoto 13, jinsia ya kike ni watoto 25.
Nyinyi kama kituo mnamiliki idadi hiyo ya watoto ambao wako chini ya uangalizi wenu, mnafanya vipi kufuatilia maendeleo yao ya shule?
Sisi kwanza tunawalea kama wadogo zetu, hatuwalei kama watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na ukiishi na mtoto kama unamchukulia kama ni mdogo wako, kwa hiyo utamfanya kama sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kile kitu ambacho inachobidi afanye anakifanya, na sio kufanya tu, akifanye kwa usahihi. Kwa hiyo sisi tunahakikisha watoto wetu wanasoma, lakini pia tunafuatilia maendeleo yao na kuhakikisha wanapiga hatua moja na hatua nyingine, sio tu wasome, wasome na wafaulu. Kwa hiyo tunazingatia sana hayo mambo.
Wewe ni moja kati ya watoto ambao wamefanikiwa kupata hii misaada ya vifaa vya shule kama madaftari, peni na vitu vingine vya kusaidia kupeleka shule. Hii inakufanya ujisikie vipi?
Inanifanya nijisikie vizuri na pia kutokana na hii kazi wanazozifanya kutupatia sisi vitu, kwa hiyo inatujenga na sisi kuja kusaidia wengine baadaye, inatujenga kwamba kumbe kunatakiwa kuwasaidia wengine.
Amen. Unawahamasisha nini wazazi au walezi ambao na wao wana watoto ambao wana changamoto za vifaa vya shule na yet hawataki kujitokeza?
Ni muhimu kujitokeza kwa sababu sio swala baya, ni swala zuri na sio kwa faida ya mtu mwingine, ni faida ya taifa zima pamoja na familia yake. Kwa hiyo inabidi ajitokeze ili apate msaada na mwanae aende shule. Hatuwezi jua baadaye tutakuja kuwa nani sisi watoto.
Mimi ningependa kuwashauri wazazi ambao wana changamoto ya malezi hasa kwenye eneo la kuwapeleka watoto shuleni waweze kujitokeza, manake taasisi za kuwasaidia zipo na zinaweza zikasolve hilo tatizo. Hivyo ni wito kwamba wazazi wote wasifiche watoto ambao wameshindwa kuwanunulia mahitaji yao ya kwenda shuleni.
Asante.
Asante, Mungu akubariki dada.